Habari na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea mkoani Iringa, ahukumiwa miaka 30 jela kwa kumbaka dada yake. Frank Kigomba mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa kijiji cha Kising'a wilaya ya Kilolo mkoani Iringa amehukumiwa kwenda jela miaka 30 na kulipa fidia ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumbaka dada yake wa tumbo moja mwenye umri wa miaka 15. Akizungumza na waandishi wa habari leo, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Bukumbi amesema.
Hivi karibuni kuna tukio moja ambalo linamhusisha mshtakiwa Frank Kigomba miaka 31 Mhehe, mkulima wa kijiji cha Kising'a, ambaye amehukumiwa kifungo kwenda jela miaka 30 na fidia ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumbaka dada yake wa kuzaliwa. Huyu amezaliwa tumbo moja, mwenye umri wa miaka 15, ambayo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka huu katika kijiji cha Kising'a wilaya ya Kilolo na mkoa wa Iringa majira ya saa 10 alfajiri. Huyu mtuhumiwa alikwenda chumbani kwa muhanga, kwa huyu aliyembaka, na kumuita kwa nia kumshawishi kwamba anakwenda kuingiza ambao kwenye nyumba ambayo alikuwa anajenga. Kwa hiyo baada ya kumuita akamkamata kwa nguvu ndani ya hilo pagala ambalo alikuwa anajenga na kisha kumvua nguo na kumbaka. Mtuhumiwa alikamatwa baada ya tukio na kufikishwa kwenye serikali ya kijiji cha Kising'a tarehe 5 mwezi wa kwanza, lakini kutokana na uchunguzi imebainika kuwa mtuhumiwa alishawishiwa na mganga wa kienyeji ambaye tunamfuatilia kuwa akifanya mapenzi na ndugu yake basi atapata utajiri, na alifikishwa mahakamani na kusomea shtaka lake ambapo alikiri na kuhukumiwa kifungo ambacho nimesema.